Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28. Unafahamu sasa hivi unaweza kawaita mabingwa wapya ndani ya msimu mpya ambao unaanza. Unafahamu kwamba Young African wameanza msimu kwa kibabe zaidi baada ya kuweza kuchukua kombe la ngao ya jamii pale uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya mpinzani wake, unazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara tayari imeshaweza kuanza, na kwa siku ya jana iliweza kupigwa michezo miwili na leo hii inapigwa michezo mingine, na miongoni mwa watu ambao watakuwa uwanjani hapo nazungumzia si wengine bali ni mabingwa watetezi wakiingia tena kuweza kulitetea kombe lao ambao waliweza kulichukua msimu uliopita kwa kutoweza kufungwa mchezo hata mmoja. Yanga anakutana tena kwa mara nyingine na Polisi Tanzania pale Arusha, wakienda kumenyana tena kutafuta alama tatu za mwanzo raundi ya kwanza, mchezo wa kwanza anafungua dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ama kikosi cha majembe ambacho kinachoanza leo hii dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo muhimu kabisa ambao Young African anahitaji kufanya mwendelezo wa ushindi ili kuweza kujihakikisha katika nafasi nzuri ambazo baadaye zitakuja kumlipa. Unafahamu kwamba ukiweza kuchukua pointi hizi mapema mapema, ikifika huko kwenye wakati mgumu, unakuwa na nafasi ya kuweza kuhakikisha unatoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa pointi nyingi. Sasa kwa kuanza kabisa golini atasimama Abu Twalibu Msheli. Hiyo ni baada ya Djigui Diarra Screen Protector kuweza kupata majeraha kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi ameona ni vyema kabisa kuanza na Abu Twalibu Msheli kwenye mchezo huu ili kuhakikisha anamsaidia kuweza kulinda lango vizuri kama Djigui Diarra alivyofanya kwenye ngao ya jamii. Huku beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni Juma Shaban Sulaya Bemba. Unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambazo zina uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa kwenye nafasi yao. Kwa hiyo atakuwepo katika mchezo huu. Huku beki namba 3 ni Kibwana Shomari. Unafahamu Kibwana Shomari moja kati ya beki ambao zina uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi na kuweza wakati mwingine kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo beki zote zimekaa vyema kabisa. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job. Unafahamu bora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri na amekuwa na wakati mzuri akicheza zaidi na Yannick Bangala ambaye anasimama kama beki namba 5 katika mchezo huu wa leo, huku akiendelea kuweza kumuonesha Mwamnyeto namna gani ya kuweza kukaa kama beki namba 5. Huku namba 6 atakuwepo Alidi Aucho. Unafahamu bora wake, moja kati ya kiungo bora kweli kweli, ana uwezo wa kutengeneza timu kwenye kuipandisha na kuweza kukaba katika nafasi ambayo anakuwa akiweza kuichezea. Huku unazungumzia namba 7 atakuwepo si Mwingine hapa nazungumzia Morrison, nafahamu ubora wake, moja kati ya viungo washambulizi hatari kweli kweli. Umeweza kushuhudia mchezo wa Ngao ya Jamii, nini kitu ambacho alikuwa akiweza kufanya. Kwa hiyo leo hii itakuwa ni zaidi ya pale. Huku unazungumzia namba 8, namba 8 unafahamu kwamba shughuli yake unakutana na Abubakar Salum Shua Boy, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye eneo la kati ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 9 atasimama Fiston Kalala Mayele, unafahamu ubora wake, moja kati ya mshambuliaji ambaye pendwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unaweza kusema first 11 lazima awepo. Huku unazungumzia namba 10 anasimama Fei Toto Faisal akiweza kubadilishana pamoja na Aziz Ki. Aziz Ki anacheza namba 11, namba 10 pia anaweza kuicheza, namba 7 pia anaweza kuicheza. Kwa hiyo mwalimu ni pendekezo lake tu aanze nani kwenye namba gani. Kwa hiyo leo hii hicho ndo kikosi cha klabu ya Young Africa kinachoanza dhidi ya Polisi Tanzania. Weka utabiri wako hapo. Nadhani leo hii Yanga anakwenda kushinda kwa goli ngapi, ama Polisi unampa nafasi gani? Ushindi, draw, ama leo hii anakwenda kuvunja ule mwiko wa kuanza kumpiga Yanga kwenye mchezo wa kwanza?